Vinakusababisha wewe kuendelea kujaa. Mfano ugali pamoja na wali. Hivyo ni vyakula kimsingi ambavyo vinaweza vikaongezeka sana uzito wako. Lakini pia unaweza ukatumia chakula mara mbili. Unaweza ukatumia asubuhi kama chai, kama una uzito kuanzia kilo 100, kilo 100 au kilo 80 au kilo 90. Chakula unachohitaji kukitumia ni chakula ambacho hususan ni mihogo, samaki na pamoja na nyama tofauti. Nyama zile za kukaanga usizitumie. Nyama za asilimia kubwa ambazo unazozitumia ni za mchuzi tu, za kurosti tu bila chochote, kwa mfano kama wa supu. Kwa hiyo hii inakusababisha kuwa vizuri zaidi na kupungua. Hizi unaweza ukatumia asubuhi chai ya bila sukari. Unaona, hii inakusababisha kuwa vizuri. Lakini pia kitu kingine ambacho nachokiona kwa asubuhi, ukitumia maji ukasubiria mpaka mchana, hiyo ni nzuri pia. Kwa asubuhi naweza usitumie chochote kabisa, kwa sababu kwa asubuhi huwa mara nyingi uzito unakuwa uko chini kwa sababu ya uvunjaji wa sukari unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo sukari inakuwa iko juu, kwa hiyo uzito unakuwa uko chini. Kwa hiyo inakulazimu wewe kufanyaje? Kutokutumia aina yoyote ya chakula, aidha kutumia maji au kutumia kama maziwa fresh. Hii inakusababisha wewe kupungua. Pia mchana unaweza kutumia chakula kisiwe kingi sana, kiwe kichache sana. Kwa hiyo hii inakusababisha pia kuwa vizuri zaidi. Lakini kitu kingine ninachokiona kwenye fitness ni mara kwa mara kufanya mazoezi ya tumbo na mazoezi ya kuruka na kunyanyua vitu aina ya vyuma, kwa sababu kuna miili aina tatu. Kuna mwili ambao unaoweza kupungua kwa haraka, kuna mwingine mwili ambao unapungua taratibu, na kuna mwingine mwili ambao haupungui kabisa, unakuta ni unapungua ni kidogo, hata kama ukipungua lakini ni kidogo sana. Kwa hiyo hiyo ni inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo mara nyingi tunafanya hivyo kwa ajili ya kuangalia kwamba uzito wako unahitaji kumanage vipi. Lakini pia jioni unaweza ukila, mchana asilimia kubwa tumia chakula, lakini kwa sababu kutokana na ofisi unayoifanya unaweza ukatumia labda kwa asilimia kubwa labda wali of course, lakini usiwe mwingi sana, usishibe mpaka kupitiliza. Lakini jioni unaweza ukatumia matunda na chakula kidogo sana, kwa sababu hii inakusababisha wewe kupungua kwa haraka kama una uzito wa kilo 100. Lakini pia unashauriwa kutumia nyama kwa wingi. Nyama kwa sababu ni protini. Kama ni protini inakusababisha wewe kupata nguvu na kufanya mazoezi kwa bidii na kupungua kwa haraka zaidi. Lakini kwa mtu ambaye una tumbo tu, huna kilo nyingi sana, labda kilo 70 au kilo 60, ni vizuri zaidi kufanya kitu kimoja, kwamba katika mazoezi ambayo unahitaji kuyafanya wewe unahitaji kuyafanya ni kitu kimoja, kwamba mazoezi unahitaji ya asilimia kwa mudiri mazoezi ya tumbo. Unaona, mazoezi ya tumbo ni mazuri sana kwa wewe ambao unakuwa na kilo ndogo, lakini ukiwa na tumbo kubwa. Kwa hiyo inakusababisha wewe kupungua kile kitambi, kupungua sana zaidi kama utafanya mazoezi ya tumbo asilimia kubwa. Ingawa mazoezi ya tumbo yanakuwa ni makali, lakini ukitumia hivyo itakuwa ni vizuri. Lakini kumanage asilimia sana ya vinywaji, asilimia kama soda, bia, unaona, na vyakula vingine kama mfano chips, hivyo havitakiwi kabisa kuvigusa, kwa sababu ni vyakula ambavyo vinaongeza mwili kwa asilimia kubwa sana, unaona, kwa sababu ni vitu ambavyo vyenye sukari nyingi, vyenye mafuta mengi na pia vyenye asilimia kubwa sukari pamoja na mafuta mengi ndio huwa mara nyingi yanaongeza mwili kwa kiwango kikubwa.
Lakini pia kitu kingine ambacho unahitajika kukifanya ni kitu kimoja. Cha kwanza ni kuhudhuria mazoezi. At least ukifanya mazoezi, hata mazoezi ambayo unaweza ukayafundisha, labda mazoezi ya tumbo yawe 10 au yawe 5. Ukiwa unayafanya hayo mara kwa mara, unapungua kwa kiwango kikubwa sana, bila kujalisha kwamba utapata maumivu vipi. Lakini najua maumivu mara nyingi huwa yanakuja baada ya siku tatu, siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Hiyo ni inakuwa ni maumivu makali unasikia sana, lakini ukishatoka hapo hutopata tena maumivu, kwa sababu maumivu huwa yana siku tatu tu. Fitness ni vizuri sana kuifanya pale ambapo unapofuata utaratibu unaohitajika.